Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, karibu tena Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo ambayo pia ni muhimu sana kuyapata. Please na kusi jambo moja tu, tutembelee katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini mwendelezo wa habari zote zinapatikana YouTube channel inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix, na kusi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na mwendelezo wa matukio yote ambayo unakuwa umeyapata huko. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nakusogezea hii habari ambayo inahusu watoto wa mastaa ambao wana trend kinoma noma mitandaoni ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini wa Tanzania huenda akawa anafanya vizuri zaidi kuwashinda hata watoto wa masuperstar wa Marekani. Sasa nikitaja jina la Princess Tiffah tunafahamu kwamba ni mtoto wa kwanza bwana Diamond Platnumz kupitia Zari the Boss Lady, lakini mtoto wa pili anafahamika kama Prince Nillan naye pia kutoka Zari the Boss Lady, lakini mtoto wa tatu ambaye anafahamika kama Dylan kutoka kwa Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye ana trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii na nyumba yake tunaendana. Sio kesi, kesi ni kwamba nataka nimzungumzie mtoto wa kwanza wa bwana Diamond Platnumz. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na huenda hii ni ishara njema kabisa kwa bwana Diamond Platnumz kupitia watoto wake. Latifa aka Princess Tiffah, ukipitia katika mtandao wake wa kijamii ana followers milioni 2, zaidi ya milioni 2, huku akiwafollow watu wanne tu, lakini post alizopost kupitia mtandao wa Instagram ni 1172. Lakini kitu cha ajabu zaidi, mtoto huyu amejipatia followers wengi sana kuwashinda watoto wa masuperstar wakubwa kutoka Marekani. Sasa nitakutajia listi na idadi ya followers ya watoto ambao wanao katika peji zao za mtandao wa Instagram kutoka Marekani na sehemu nyingine za duniani. Sasa North West ambaye unaweza kumuita pia North West ambaye ni mtoto wa Kanye West ana miaka 5, ana wafuasi katika mtandao wake wa Instagram wasiopungua 278,000. Hivyo huwezi kabisa kumkompea na mtoto wa Diamond Princess Tiffah ambaye ana milioni 2 followers. Lakini mtoto mwingine anaitwa Saint West au unaweza ukamuita It's Saint West ambaye ni mtoto pia wa Kanye West mwenye umri wa miaka 2, ana wafuasi 56,000. Huyu naye ni mbali sana, unaweza ukagawanya kwa namba kubwa sana ili uweze kumpata followers ambao anao Princess Tiffah. Mtoto mwingine ni Chicago West ambaye ni Chicago West, mtoto wa Kanye West pia mwenye miezi 4, ana wafuasi 41,000 na ushare. Mbali na watoto hao wa Kim na Kanye, watoto wengine wanakimbizwa na watoto Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa bwana Diamond Platnumz. Watoto wengine ni mtoto wa Chris Brown ambaye anafahamika kama Royalty Brown na mwanamuziki ni mtoto wa Chris Brown pia, naye ana jumla ya followers ama wafuasi ambao wamemfollow ni 213,000. Wengine ni watoto wa Beyonce ambaye ni Blue Ivy ambaye moja kwa moja yeye ana wafuasi 145,000. Mtoto wa Wiz Khalifa anafahamika kama Sebastian Taylor Thomas ambaye unaweza kumuita pia Sebastian Taylor mwenye umri wa miaka 5, ana wafuasi 6,477. Hii ni jinsi gani unaweza ukatazama kwamba mtoto wa kibongobongo mwenye asili ya kibongo na Uganda ana mafanikio makubwa ya kupata followers wengi katika mitandao ya kijamii kuwazidi watoto wa Jay-Z na Beyonce, mtoto wa Chris Brown, watoto wa Kanye West na Kim Kardashian na masuperstar wengine wengi, lakini pia hata wasanii wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania, Afrika na duniani kiujumla amewazidi wengi. Je, huenda huyu mtoto akaja kuwa superstar ama ni mtu ambaye ana trendi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii? Na tukumbuke tu hivi sasa posti anazopostiwa anapostiwa na wazazi wake wenyewe, akiwepo Zari the Boss Lady ambaye ni mamake mzazi. Kwa hiyo atakapofika muda wewe mwenyewe kuanza kupost na kufanya vitu vingine, huenda akaja kuwa superstar mkubwa zaidi kuwashinda watu ambao watakuwa akipambana nao kwa kipindi hicho. Majina yangu ni Chapo 95 all the way kutoka Kaskazinimix. Najaribu kusogezea habari na matukio yote ambayo yanaendelea kutrend duniani, lakini pia na kusogezea ili wewe uzidi kuyafahamu na kuyatumia wewe kama mpenzi wa burudani. Na kusi jambo moja tu, usiache kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia mwendelezo wa habari zote zinapatikana YouTube channel inayofahamika kwa jina la Kaskazinimix. Usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kuwasha notification bell ili uweze kuwa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo ni muhimu wewe kuyatazama. I sign out, usisepee.